Ndugu zetu wa Kenya tumeweza, tumefunga mechi na Senegali iliwafunga. 32 dakika, mpenzi msikilizaji, mambo ni 1-0 kwa faida ya Sadio Mane. Wako kwenye jezi zao kijani, piga mbele kule mchezaji mwite Faruk Mia. Mia amepiga mbele kabisa kumtafuta Okwi, lakini Okwi anakosa ngoma ile. Dakika 32, tunakuuliza swali mboga kwamba ni nani ndiye bingwa wa EPL, bingwa mtetezi? Je, ni Manchester City? Unaandika A, unatuma kwa 40685. Kama ni Liverpool basi unatuma unasema B 40685. Wanachukua sasa ni Senegali. Ukimwona mchezaji pale Idrissa Gueye alipiga ngoma kumtafuta Saa, lakini inakosa. Kama kweli wanacheza ngoma ya hali ya juu, ngoma ya kitaifa, ama kama si kitaifa basi ni kimataifa. Taifa la Senegali ndio walitufunga, lakini sasa imebidi sasa na mimi balozi niachane na mambo ya hasira na timu zile kama Benin, nishakubali ile kwenda kule, lakini mpira unakuwa mwingi sana, unatoka nje. Alikwenda kwenda mchezaji Lamine Gassama. Lamine Gassama anaanza Uganda kwake Emmanuel Okwi. Okwi Emmanuel. Emmanuel anataka kumpigia Khalid Aucho, lakini bado Emmanuel piga kule mbele kabisa. Uganda, Uganda Cranes wajukuu wa Idi Amin, piga kule pembeni kwenda kuchukua pale ni mchezaji anayekwenda kwa jina nane, Cheikhou Kouyaté. Cheikhou Kouyaté. Ama kweli Senegali wanapiga ngoma, ukiona we mwenyewe unacheka tu, unasema ni tamu. Wanapiga kule mbele kumtafuta Sadio, anamchanga mpaka pale Dennis Onyango, cheza ngoma tamu kabisa, lakini ndio hivyo, kipande cha binadamu, bonge la mtu. Senegali wakitafuta. Tujuze tu kwamba nani ndiye bingwa wa EPL. Unatuma ujumbe, manake hela zipo hapa ndani ya studio, naona hela nyingi kama kweli. Mbaye Niang alikuwa anavuka lakini anakosa. Unatujuza kwamba nani ndiye bingwa wa EPL. Kama ni Manchester City unatuma A, unaandika A, unatuma kwa 40685, na kama ni timu ya Liverpool unatuma B kwa 40685. Kona ile wanapata Henri Saivet. Henry upande wa timu ya Senegal anakwenda kuchanja ile, leta langoni kule, kichwa kile anakosa. Piga ngoma tamu kabisa, mchezo mzuri kabisa. Alikuwa Papa anapiga kitu. Alosise anasema tulizeni ngoma, uwanja huu wa International ni mdogo sana. Alifaa kupata kitu pale Papa Ndiaye, lakini akukosa ile. Onyango mwenyewe anakwenda kuanza. Binadamu ambaye amekula kweli. Kama uliwahi ona filamu ya Idi Amin, basi jamaa amekula ameshiba sana. Kwetu Redio, dakika 35 kipindi cha mwanzo, Uganda wako 0, Senegal wanaongoza goli moja. Khalid Aucho cheza pale pembeni, alipeana pasi nzuri pale kwake Faruk Mia, lakini inakataa. Uganda, Faruk Mia kumtafuta Okwi. Okwi anachelewa. Anaanza Senegali, tamu kabisa, anapiga ngoma Sabaly. Sabaly ampiga kwake Sadio Mane. Sadio kwake Sabaly tena, anajaribu kumvuta lakini anasema twende. Piga kwake Kouyaté, peleka mbele kabisa, wanakwenda vizuri kabisa, lakini namna gani? Idrissa Gueye piga pale kumtafuta Niang, lakini piga kichwa moja kistaarabu kabisa, mpira unapapaa juu ila lango, inatoka nje na kwa ni goal kick. Wanacheza ngoma ya kiaina yake timu ya Senegali. Ndani tu ya Kwetu Radio tumekujuza tu kwamba unatujuza ni nani ndiye bingwa wa EPL. Kumbuka alishinda nambari 2 na pointi 1 tu. Nani bingwa mtetezi wa kombe hilo? Je, ni Manchester City? Kama ni Manchester City basi unatuma A ama A kwa 40685. Kama ni Liverpool basi unatuma B kwa 40685. Hii ni AFCON au kipenda kombe la bara Afrika, na tumesema tunakuletea matangazo moja kwa moja kutoka Cairo, uwanja wa International, uwanja wenye uwezo wa kubeba takriban shabiki 75,000.
Anaanza ngoma pale kwa mguso safi kabisa. Mchezaji mwite Bevu Mugabi. Si Mugabe huyo, ni Mugabi. Wana Uganda wako kwenye jezi nyekundu. Ni fulana hiyo. Tayari kule, lakini kipa Gomis, mabeki wake wanahakikisha kwamba ngoma imetoka. Sabali. Sabali anahakikisha kwamba ngoma imetoka taratibu kabisa. Taratibu kabisa. Inatoka, inasema ndiyo hivyo. Anasemaje? Anasemaje? Anasemaje binti Eunice akiwa maeneo ya Umoja. Shikokoti anasema yuko Umoja. Yuko kwenye hoteli moja, sijui anapika, sijui anakula, sijui anafanya vipi. Ila hadi sasa mpenzi msikilizaji, tunaona mechi ni tamu kabisa. Benin wameshangaza. Anapiga Lumala Abdu. Lumala Abdu amechezewa visivyo pale, referee anasema ni madhambi. Msizoe sabari, ukitenda dhambi kubali. Dhambi ni dhambi, hakuna kusema kwamba ni dhambi ndogo. Yusufu, unamchezea Lumala vibaya, unamzuia, basi wanapata ikabu Uganda. Hawa ni wajukuu wa Milton Obote, ukimkumbuka Idi Amin.
Umekuwa na uongozi sasa hivi. Sasa hivi anataka kujaribu Bobi Wine.
Sasa Bobi Wine alikuwa msanii na bado ni msanii mpaka leo, lakini pia ni mbunge. Sasa ni watoto wa Yoweri Kaguta. Akiwa chini Lumala Abdu, basi wanafanya jeramba kule nje. Nitakujuza kwamba kina nani wana kiu ya kuweza kuingia. Abdu aliweza kuzuiliwa pale na kijana Sabali, anamzuia, anasema sisi wana Senegali kama kweli hawajawahi onja kombe hili.
40685 40685, tuambie ni nani ndiye bingwa mtetezi wa ligi ya EPL, nani alishinda taji hili? A, klabu ya Manchester City ama B, klabu ya Liverpool. Kumbuka hivi vilabu vyote vilishinda mataji msimu jana, lakini tuambie ni klabu gani ambayo ilishinda ligi ya EPL kule nchini England, na klabu hiyo inatoka jiji la Manchester. Je, tunazungumzia klabu gani? A, Manchester City ama B, Liverpool?
Asante sana Edna Nyatea, unasema uko ndani unasikiliza matangazo moja kwa moja. Uko ndani ya Kwetu Radio. Ikabu wanapata watoto wa Uganda, Uganda Cranes, ambao ndio timu bora ya ukanda wa Afrika Mashariki. Faruk Mia anatwikwa jukumu la kuchanja, ni kama sentimita 19 hivi. Mpira umewekwa eneo ambalo kama kweli Faruk Mia akitumia nafasi hiyo nzuri, basi Uganda watakuwa wamesawazisha bao ile. Bao lile litakuwa Emmanuel Okwi, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara. Inakuwa tamu kabisa. Okwi,
Inaitwa Vodacom ile.
ligi ya Tanzania, Emmanuel Okwi anatukwa jukumu. Gomis Alfred kipa wa timu hii. Faruk ndiye anabaki kwenda kuchanja. Faruk Mia. Mia ni lugha ya kikwetu pale unasema nipe nipe. Faruk Mia. Faruk, Faruk. Mpira unatoka. Mia huyo.
Sema anaitwa nani?
Piga.
Sema anaitwa nani? Faru
Anaitwa Faruk Mia. Faruk.
100.
Pia lugha Kiswahili pia unasema mia. Tamu msikilizaji, dakika 41 tunakuuliza swali mboga kabisa kwamba timu gani ambayo imebeba kombe la EPL? Kama ni Manchester City unatujuza kupitia 40685, unaandika A ama A. Aya, Senegali wanavuka pale, wanakatazwa. Uganda wanasema sisi tupo hapa, mchezaji mwite Bevu, wanakata tena. Kama ni Liverpool ambao walishikilia nafasi ya kwanza kwenye EPL, basi unaandika B, unatuma kwa 40685. Mpira unatoka pale, unakuwa ni mpira kurushwa kwa faida ya timu ya Senegal. Sabali amemchezea mchezaji Lumala Abdu, amepewa ganga ganga za mganga. Gomis Alfred goalkeeper wa timu ya Senegal anaanza ngoma ile pale na mchezaji Koulibaly. Cheza pembeni, Emmanuel ana zidi ujanja pale, Emmanuel Okwi na Lamine Gassama. Lamine Gassama, mpira unakatwa kumtafuta kijana Sadio Mane. Ngoma na dunda dunda pale pembeni, Khalid Aucho.